Mbiu kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania, nawezaje kuelewa mtu Mungu asiponiongoza? Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya 30. Wanatukumbusha kwamba tunahitaji maongozi ya Mwenyezi Mungu hasa tunapofanya hii siku ya matendo mema, matendo ya huruma ambayo wanasema ni Caritas. Ni chombo katika kanisa la Tanzania. Caritas ni chombo katika kanisa ambacho kinahusika hasa katika kufanya matendo ya huruma, na kinaanzia kwenye majimbo hadi kitaifa na hata kiulimwengu pia. Kwa ni chombo, Caritas ni chombo ambacho kimewekwa katika kanisa, kimetengwa maalum kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma katika kanisa. Na chombo hiki kinafanya kazi bila kuangalia nani kinamhudumia. Kinahusika na watu wote, kwa mfano wanaopata majanga. Kwa mfano mwaka jana mvua ilinyesha sana, kuna baadhi ya sehemu walipata majanga mengi sana, nyumba zao ziliondoka na kadhalika. Kwa hiyo Caritas inahusika bila kuangalia aliyeumia ni mtu wa imani gani au ni kabila gani au ana dini au hana dini. Kwa hiyo Caritas inahusika katika hilo na inalenga katika hilo kwa sababu sisi sote tunafanana, hata tuwe na dini tofauti, uwe kabila tofauti. Hakuna kabila ambalo watu wake wana vichwa viwili viwili au vitatu au wana macho manne au wana sura mbaya. Hata kuna kabila na watu weusi, lakini bado kuna watu ambao ni weupe, kabila ambao na watu weupe tupu na kadhalika. Wengine na watu wazuri sana, wanaonekana kwa mvuto, wanavutia wengine. Sasa kwa matendo ya ndani sisi hatujui watakaposikia katika somo la Injili. Lakini basi tukiangalia hayo yote, hatuangalii sura, hatuangalii umbo, hatuangalii umefanyaje. Yani sisi tunaangalia kwamba maadamu kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, hiyo Caritas inafanya katika hayo. Ndugu zangu wapendwa, na mimi na wewe tunahusika katika hilo, hasa kuangalia jamii ambayo inayotuzunguka. Lakini sasa hii tunaifanya kikanisa, angalia jamii inayotuzunguka. Na hivi ndio maana mchango ya Caritas ya leo, mchango tunaita mchango ya Caritas, maana yake mahususi inatolewa kwa ajili hiyo, inapelekwa jimboni na baadaye inapelekwa wapi? Inapelekwa taifani. Huko sasa maaskofu wa Tanzania wanakaa pamoja na kuangalia zile sehemu ambazo zinaweza zikapatwa zenye shida mbalimbali, majanga na kadhalika, hivi watu masikini na kadhalika. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kufanyaje, namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo ndio tunaongozwa na kauli mbiu kwamba nawezaje kuelewa kwamba Mungu ananiongoza? Tunachukua katika hiyo Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya 30. Lakini pia inaendelea zaidi, tunaelewaje? Manake tunamtegemea kwamba Mwenyezi Mungu anatuongoza kiroho, Mwenyezi Mungu anatuongoza kiimani, Mwenyezi Mungu anatuongoza kiuchumi, Mwenyezi Mungu anatuongoza kisiasa na mambo mengine kama hayo. Na ndio maana mambo hayo yote tunapoyaweka pamoja tukielewa kwamba tukimweka Mwenyezi Mungu mbele, tukijua kwamba Mwenyezi Mungu anatuongoza kiroho, kweli anatuongoza kiroho. Tukielewa, na maana yake lazima tuwe na elimu hiyo kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kutuongoza kiroho, Mwenyezi Mungu anaweza akatuongoza kiimani. Maana kiimani, ili imani iweze kukaa, lazima uweze kuishi imani, lazima uweze kusoma mambo yanayohusu imani, kuelewa maana yake imani ni nini, sio tu kusikia kwa masikio basi, lazima kuelewa. Na vile vile kutuongoza kisiasa, kisiasa Mwenyezi Mungu anatuongoza kisiasa, sio kiwizi au sio kiuchawi au sio namna gani, anatuongoza kisiasa. Na ndio maana nchi ambazo zinamtegemea Mwenyezi Mungu zinaishi nini? Siasa safi, siasa safi isiyo na machafuko, kama tutakavyosikia katika somo la Injili. Siasa safi isiyo na nini? Wizi, au sio? Siasa safi isiyo na ubaguzi. Siasa safi isiyo na wizi wa nini? Wa kura, au sio? Nchi nzuri ni ile inakuwa na siasa safi wasio na wizi. Kwa mfano, kuna manchi ambayo yana wizi wa kura, manchi mengi yana wizi wa kura, wanaiba kura. Kwa hiyo kuna manchi kama hayo. Kwa hiyo unakuta wanajiweka katika mambo yao, maanake wanamwacha Mwenyezi Mungu, wanatanguliza siasa kama maslahi katika maisha yao ya hapa nini, maisha yao ya hapa duniani. Kuna manchi kama hayo yako duniani, unaona eh? Basi Kwa hiyo tunafundishwa hayo. Kwa hiyo ndio kauli mbiu inatuongoza leo katika Caritas, mkasoma haya Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 30. Ndugu zangu wapendwa, tukija katika somo la kwanza ambalo tumelisikia kutoka katika Kumbukumbu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwa namna nyingine tunasema ni kitabu cha sheria. Ni kitabu cha nini? Cha sheria. Kumbukumbu manake inafanya watu kukumbuka, manake neno kumbukumbu manake inaleta nini? Kukumbuka sheria ambazo wana wa Israeli waliokuwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na waliziandika kweli kweli sheria 600 na ngapi? Na 13 kwa wakati huo. Na waliweza kuzishika zote, waliweza kuzishika zote. Na ndio maana ukiangalia historia ya taifa la Israeli, kwa sababu walizishika sheria zile, walipendelewa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ukisoma kama wale wanaosoma vitabu, Waisraeli ni watu wenye akili sana mpaka leo. Waliobaki wale bado wanaozishika sheria ni watu ambao ni nini? Wenye akili, wenye kichwa nini? Wenye kichwa kikubwa, wana akili ya kutosha. Wana akili ya nini? Ya kutosha. Na ndio maana ukiangalia taifa la Israeli lilifanya ni mambo mengi sana. Na pia Mwenyezi Mungu aliwajalia na majitu yalikuwa na miili mikubwa, yaitwa Warumi, yalijenga. Unasikia mtu anakuwa na kilo zaidi ya 400 mtu mmoja. Wewe fikiria, limekwenda juu, naweza kufika huko pale kutembea hivi. Majitu makubwa aliyajenga, yani miili mikubwa, na alikuwa na nguvu, na ndio maana waliweza kujenga hata zile pyramids, ma pyramids ambayo yalipatikana katika huko nchi za Misri, walijenga wale jamaa na walikuwa na nguvu kweli kweli. Wewe fikiria, tofali moja wanapandisha lina kilo 4000, unapandishaje kufikisha kule juu? Tofali moja tu kilo 4000 ni jiwe au kitu gani? Kwa hiyo alikuwa na akili, alikuwa na nguvu na alikuwa na vifaa vya kuweza kupandisha kujenga yale manyumba yalikuwa ya mafarao. Kwa hiyo mapiramidi yale ambayo yalikuwa ni sehemu ambazo walikuwa wanaishi mafarao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliwajalia akili hiyo ya kuweza kufanya kazi, kwa sababu aliweza wakati ule kuzishika sheria. Lakini kwa kupitia kiongozi wao mtumishi Musa, sasa anawarudia wana wa Israeli, anawakumbusha kwa sababu walifika mahali pengine wakafanyaje? Wakakengeuka, wakashindwa kuzishika zile sheria. Sasa akawakumbusha, sasa kama mtashindwa katika hilo, basi atawarudisha nyuma na atakuwa nyuma na atakuwa watu wa ovyo. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi hali sio nzuri huko, kwa sababu zile sheria hazifuati tena. Lakini tuzaliwa tunasikia huko wanapigana Israeli, huko wanapigana si Palestina, huko wanapigana huko, ni kwa sababu ya kwamba ni ile ile inayowatafuna, kwa sababu hawakushika yale ambayo Musa aliwafundisha na kuwaongoza miaka 40 kule jangwani. Ndugu zangu wapendwa, kwa hiyo sisi tunakumbushwa pia. Angalia sisi katika jamii zetu, angalia familia ambazo zinaishi nazo ambao hawafuati sheria za Mungu. Angalia ambazo hazijitambui. Angalia, yani ukiangalia tutagundua kwamba kuna kitu ambacho kiko nini? Kitu ambacho kiko hovyo. Na tunaishi nao hata Mpamaa wapo. Angalia tu hawa hawasali au hawaendi jumuiya au hawajali hata kwenye miongozi ya serikali hawajali, hawashiki amri. Kwa hiyo watu hao tunaishi nao katika jamii na tunawaona. Kwa hiyo sisi tunaopata ujumbe huu siku hii ya leo, basi tuende tukawakumbushe kwamba tunatakiwa kuishi katika misingi ya sheria. Na kwa uzuri zaidi Mwenyezi Mungu kwa Agano Jipya Bwana wetu Yesu Kristo amezipunguza, haziko tena zile zote 616, bali alizipunguza. Na sasa hivi tuna ngapi? Tuna amri 10 za Mwenyezi Mungu. Amri 10 za Mwenyezi mnazifahamu zote, na bila shaka watu wote hapa wanazifahamu. Mimi sitilii shaka katika hilo. Lakini alizifupisha zaidi, akafanya zikawa nini? Wa amri ya upendo. Wa amri ya nini? Upendo. Ipende wewe kama unavyompenda nani? Jirani yako. Kwa hiyo alifupisha zaidi, baada ya kuona hata zile 10 zinatuzingua, aliweka nini? Ipende wewe na umpende jirani yako kama unavyojipenda nini? Wewe mwenyewe. Kwa hiyo alizidi kufupisha. Na hata hizo zenyewe zimefanyaje? Zimetupiga chenga. Au sio? Wengi tunawapenda majirani, wote hapa tunapenda majirani zetu. Mwenyezi Mungu ndiye anajua mwenyewe katika hilo. Basi ndugu zangu wapendwa, pia katika somo la Injili tunaona hawa Mafarisayo wanamnung'unikia Bwana wetu Yesu Kristo na wanamuuliza maswali. Wanafunzi wako wanafanya unajisi kwa sababu wanakula wakiwa na nini? Kutokunawa. Wale walikuwa wanafuata sheria na walikuwa wanafuata mapokeo, lakini wanafunzi wako wanakula kwa mikono michafu. Lakini kwamba logically, logic haiko hivyo. Ni wangapi tunakula chakula bila kunawa mikono? Tunakula chakula bila kunawa mikono.
Katika kanuni za afya, na sio za afya tu kama binadamu, lazima tunawe kabla ya nini? Kabla ya kula. Na ndio maana ukienda sehemu, hata nyumbani kwetu, ukienda kujisaidia, ukirudi lazima unawe nini? Mikono. Ukienda kutembea, umetembea huko barabarani, ukirudi lazima unawe mikono. Kama umeshikana watu mikono, lazima unawe mikono na kadhalika. Kabla ya kula tu kwanza ni sheria na kanuni, lazima kufanyaje? Kunawa mikono. Kunawa mikono. Sasa hata sasa hivi tunakumbushwa katika kanuni za afya, kwa sababu kuna ugonjwa huu, ugonjwa wa homa ya nyani. Ugonjwa wa homa ya nini? Homa ya nyani. Na nadhani imesikika sana. Tunaambiwa tusishikane mikono hovyo, kushikana mikono, kukumbatiana, na kadhalika na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Tumekatazwa tusifanye hivyo. Unakuta tu mtu unampa tu mkono, ujue ametoka wapi, unampa mkono, haya tashikwa homa ya nyani, na ile ni mbaya sana, mwili mzima unakuwa upele wote wote wote. Kwa hiyo tumekatazwa pia tusifanye hivyo. Mambo ya kusalimiana sasa hivi yaishapitwa na wakati. Unaweza kumuinamia tu mtu hivi, mambo yamekwisha. Asipoelewa basi atajua yeye mwenyewe. Baada kutoka katika hilo. Ndugu zangu wapendwa, tunapofanya maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, mnaona kuna kipindi ambacho wale watumishi wanaleta maji. Wakati wamesimama hapa, mimi ninanawa nini kidogo, nanawa kidogo, lakini sinawi kwa sababu mimi mchafu. Watu wanasema amenawa labda kwa sababu labda ameshika vipaji ndio maana amenawa. Na kuna maneno nasema, Bwana unioshe na uovu wangu wote, mimi mtumishi wako mkosefu, na unitakase na makosa yangu yote. Sioshi tu nikiwa nimekaa kimya, lazima hata kama nisiposema mkasikia na ile wanasema kwamba tuseme kwa ndani. Kwa hiyo kila kitu tunachofanya hapa kina saini za ndani na kina saini za nini, kina alama za ndani na kina alama za nini, kina alama za nje. Kwa hiyo mimi naweza kusema kimoyomoyo, Bwana unioshe na uovu wangu wote, mimi mtumishi wako mkosefu nisiyestahili, na unitakase na makosa yangu yote. Namaliza sasa, kwa sababu naingia katika mambo matakatifu zaidi katika adhimisho la tunaingia sasa katika saa ya Ekaristi Takatifu. Tunafanya maadhimisho ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo kunawa sio kosa, kunawa sio kosa, wala kuoga sio kosa. Wanaposema kwamba wanafunzi wake, manake tunaangalia usafi wa nini? Usafi wa ndani. Tunaangalia usafi wa ndani. Na tunaposema usafi wa ndani, hatuna maana usafi wa nje tusiwe nini? Wasafi. Tuseme kwamba akina mama waonekane wachafu hawajajiremba, akina baba suruali imekuwa kama bati miaka 20 au unatembea nayo wiki 3 suruali haijavuliwa mwezi mmoja, alafu nasema kwamba naiga yale matendo, mimi na usafi wa ndani. Sisi hatujali. Tunataka uwe msafi nje na nini? Nje na ndani. Na ni wajibu wetu hata ikiwezekana kuoga mara mbili kwa siku. Mtu mwingine anaoga kwa mwezi mara moja au baada ya miezi 6 au anaoga tu wakati wa sikukuu kubwa, Christmas na Noel. Mtu mmoja anatumia nafasi kwenda kuoga katika wakati ule. Kwa hiyo tuna maana usafi wa nje na ndani, lakini Bwana wetu Yesu Kristo anatukazia zaidi kwamba usafi wa ndani, yaani kujali maisha yetu ya ndani, kujali maisha yetu ya kiroho. Na ndio maana anatuambia leo katika maandiko matakatifu tunasikia anatuambia, kwa maana ndani ya mioyo ya watu kutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. Hayo yote yanatoka ndani ya mioyo yetu. Hakuna yeyote anayefanya hayo yaliyotajwa pasipo kufanyaje? Pasipo kunuia kufanya hivyo. Manake tunanuia kufanya hivyo. Manake anatukumbusha hayo ndiyo yanayomtoka mtu ndani, na tusije tukaingia zaidi katika nini? Katika vyakula. Watu wengine wanasema ukila chakula kikitoka kinakuwa sio chakula. Kwa hiyo manake ukitapika, kwa hiyo kama wagonjwa watapika. Kwa hiyo wamekula sumu, wamekula chakula. Anapotapika mtu amekula sumu au chakula amekula.
Waseme wengine wanaenda vibaya sana, wasema matapishi ndio yale aliyokuwa anazungumzia. Anasema hayo? Hapana, asemi hayo, hana maana hayo. Ana maana tuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu na kwa kushika nini? Amri za Mungu. Tusipoishi hivyo yakitutoka hayo ambayo ametutajia hapa, manake huo ndio unajisi, huo ndio uchafu ambao unatoka nini? Unatoka ndani mwetu. Kwa hiyo katika mioyo yetu, na natoka katika mioyo yetu, yatoka katika mioyo yetu. Kwa hiyo leo anatukumbusha katika hayo. Tukiunganisha somo la kwanza na somo la Injili, maana yake tunaona anaendana pamoja. Tukishika amri na kuishi mafundisho yake, maana yake na tukizielewa kama tunavyoambiwa katika huu ujumbe wa leo, maana yake tukielewa hayo yote, maana yake huo uchafu hautakuwa ndani yetu wala uchafu huo hautatutoka. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ili tuweze kuimarishwa kuishi katika kutenda matendo mema, hasa katika kuwahudumia wasiojiweza na kuwachangia wasiojiweza, na pia sisi wenyewe kuishi katika usafi wa ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Simame tukiri imani yetu.